Tunapoelekea Disemba 25, Wakristo ulimwenguni kote tunafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kimsingi Wakristo hatushughuliki na tarehe, tunashughulika na tukio. Unaposoma Luka 2:8, wakati Yesu amezaliwa, palikuwa na wachungaji wanalinda wanyama wao ule usiku. Malaika akawatokea akawaambia, msiogope, nawaletea habari njema, kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo wale wachungaji wakaenda mbio kwenda kushuhudia pale alipozaliwa Yesu Kristo. Waliposhuhudia wakawepo wingi wa malaika, wakaanza kuimba na kushangilia, kufurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haya tunayasoma katika Injili ya Luka sura ya 2 kuanzia aya ya 8. Tunajifunza nini? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Malaika amesema. Kwa Krismasi ya kwanza walisherehekea malaika. Krismasi ya kwanza, viumbe wa kwanza kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni malaika. Na watu wa kwanza, binadamu wa kwanza kama mimi na wewe waliosherehekea Krismasi ni wale wachungaji. Usiku ule ule walikwenda wakashangilia, wakafurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sisi tunapaswa kushangilia, tunapaswa kumtukuza Mungu kwa sababu tumepata wokovu. Kumbuka dhambi iliingia ulimwenguni na Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya kuja kuishinda hiyo dhambi. Kwa ndio maana maandiko anasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni furaha kuu. Ukiacha mbali historia mbalimbali ambazo zinaelezea kwamba Krismasi ya kwanza ilianza kusherehekewa mwaka fulani baada ya Kristo, hizi ni historia ambazo zipo na zinakubalika na kanisa, lakini kimsingi kwa mujibu wa Biblia Luka 2:8, malaika ndiyo viumbe wa kwanza kushangilia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakafuatiwa na wale wachungaji usiku ule ule. Na ndio maana hata mamajusi walitoka mashariki kwenda kushuhudia tukio la kuzaliwa kwa Yesu, na wenyewe walifurahia, wakashangilia furaha kuu kwamba Yesu Kristo amezaliwa, mpaka wakafungua hazina zao, wakatoa na zawadi ya manemane, dhahabu na uvumba. Ndio maana na wewe Christmas jitahidi, usiende kanisani mikono mitupu, beba na zawadi kwa ajili ya mtoto Yesu, ili ile zawadi kanisa liitumie kuinjilisha na kuhudumia makundi mengine kama vile maskini, wazee wasiojiweza, yatima. Zawadi ile ambayo utaitoa itakwenda kufanya kazi ya umisioni. Iga mfano wa majusi, walitoka safari ya mbali kwenda mpaka Yerusalemu, wakaambiwa hapana, Yesu kazaliwa lakini sio mji huu, nendeni Bethlehemu. Wakaelekezwa, wakafika kule, wakafungua hazina zao, wakatoa zawadi zao. Kwa hiyo nikusihi, unapoendelea na Christmas, kujiandaa na Christmas, kumbuka ya kwamba sisi Wakristo hatushughuliki na tarehe, tunashughulika na tukio la kuzaliwa Yesu Kristo. Ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, na sisi ni watu, lazima tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mungu Baba mbinguni akubariki.